An bayyana qudratahu, baada ya Mwenyezi Mungu kubainisha uwezo wake mkubwa Taala ala i'adati al-insan, uwezo juu ya kumrejesha mwanadamu baada al-mauti, baada ya kufa. Kabainisha Mwenyezi Mungu katika za nyuma uwezo wake kwamba atamrejesha. Innahu ala raji'ihi laqadir, kasema. Tukazungumza sana huko. Walafata nadhara, baada ya muda Mwenyezi Mungu akatupia na mtazamo mwingine ili kumfanya mtu aangalie, avutike na Qur'ani, imnyoshe, imnyoshe, imwelekeze Mwenyezi Mungu kuabudia ni yupi. Ila tadabburi, amevuta mtazamo wa binadamu kwenye kuzingatia fi burhani hadhihi alqudrati, katika hoja, katika dalili za uwezo huu wa Mwenyezi Mungu alionao. Hapo ndio utapata kuchagua ni muabudu Mungu yupi, maana vimefanywa vingi vya kuabudiwa katika ardhi hii. Yupi hasa anastahiki ibada? Basi ni mafanyo na maneno anayokwambia, utajua tu wapi nipeleke heshima yangu, wapi mimi nipige magoti, wapi mimi nisujudu niporomoke. Baada ya kubainisha uwezo huo, sharaa yuthabbitu sihhata risalati rasulihi alkarim. Sasa amekuwa Mwenyezi Mungu anathibitisha kusihi kwa ujumbe wa mjumbe wake Muhammadi, ujumbe mtukufu na mjumbe mtukufu. Ila nasi, anataka kuwaonyesha watu kwamba ujumbe huo ni ujumbe wa kweli. Wasihata ma yaatihim bihi, na usahihi wa yale ambayo yanawajia viumbe min indillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Usahihi wa yale mtume wa Mwenyezi Mungu anawaletea watu min indillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa ahamu dhalika, na la muhimu kuliko yote alilokuja nayo mtume, mengi kaja nayo. Wa ahamu dhalika, na muhimu ya hayo, alquranul karimu, ni hii Qurani tukufu. Ndiyo maana yake pale kuapiwa kiapo kwa vitu viwili vikubwa, halafu yakatajwa maneno haya kwamba ni maneno alfasl alladhi, Qurani tukufu ambayo kanu yakuluna anhu, wao makafiri wamekuwa na mpaka leo wanaendelea, wamesema wa nyuma na wanasema sasa hivi na watasema wengine vile vile kuhusu Qurani. Wamesema nini? Innahu asatirul awwalin, hakika maneno haya ni porojo la watu wa zamani. Maneno.